Kigogo cha mtende Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokihama baada ya kuwa akikhutubu yule kigogo cha mtende kama kile, mwanamke wa Kiansar akamwambia Rasulullah, mtoto wangu ni sarmala, kwa nini simwambii? Mimi nakumbuka nilipokuwa Habasha niliona wale maaskofu, yani wale mapadri wana mamimbari zao, kwa nini hawakutengezee? Mtume akasema, mambo ya kafiri usiniletee mimi. Hii ndio fiqhu din. Dini yaangalia jambo kwa mikiaso shar'i, lapingana na sharia, haliangaliwi limeanzwa na nani, halipingani na sharia. Na mtengeza mimbari, akatengezewa mimbari. Vipi ilikuwa hali baada ya kutengezewa mimbari? Awalu khutba, khutba ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiacha kigogo yopanda kwenye mimbari. Kigogo cha lia, kigogo cha huzunika, kigogo cha piga kitunu, mpaka masahaba wakakisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuke kwenye mimbari akikumbatia kigogo, akiambia nyamaza, utakuwa mtende wangu peponi. Ndio kigogo kanyamaa. Hivi twashindwa kuwa na nyoyo zenye mahaba, zenye kite, zenye masikitiko na kigogo?